Is raising their hands. Asante sana kwa wote ambao tunainua mikono yetu na kutoa sauti zetu kumlilia Bwana.
Usiende Usiniache, usiniache peke yangu, Mungu wangu uniongoze. Ulisema
Ulisema naposhindwa nikuite,
naposhindwa hivi leo nakuita,
hivi leo nakuita, nisikie,
nisikie, usiende mbali na mimi,
usiende mbali nami, usiniache.
mbali nami, Mungu wangu uniongoze. Ulisema,
Ulisema naposhindwa nikuite,
ulisema, ulisema Baba, hivi leo nakuita,
hivi leo nakuita, nisikie,
nakuita, nisikie, tafadhali usiende mbali na mimi,
usiende mbali nami, usiniache peke yangu.
mbali nami, usiniache, usiniache, usiniache Baba yangu,
Mungu wangu
uniongoze. Baba, ulisema
ulisema naposhindwa nikuite,
nikuite, hivi leo nakuita,
hivi leo
nakuita Yesu,
nisikie,
Yesu, Yesu,
usiende mbali nami, usiniache peke yangu.
usiniache, usiniache,
Mungu wangu
uniongoze. Ulisema naposhindwa nikuite, hivi leo nakuita, nisikie, usiende mbali nami, usiniache peke yangu, Mungu wangu uniongoze. Ulisema
ulisema naposhindwa
nikuite,
nikuite,
hivi leo nakuita,
hivi leo nakuita, nisikie,
nakuita, nakuita Yesu, tafadhali usiende mbali na mimi,
usiende mbali nami,
usiende, usiniache, usiniache peke yangu,
Mungu wangu
uniongoze.
David said
Daudi alisema
in Psalms,
katika Zaburi,
if we can have that scripture on the screen, Psalms chapter number 50, verse 15. The words of David,
maneno ya Daudi,
the king. Zaburi 50:15.
Zaburi 50:15,
Akasema haya maneno,
akasema hayo maneno,
and call on me in the day of trouble, and I will deliver you. And you shall honor me and glorify me.
na uniite siku ya taabu, nami nitakuokoa, nawe utanikuza, utanitukuza.
And then he spoke in Psalms chapter number 51,
Daudi alinena katika kitabu cha Zaburi 51 mstari wa kwanza,
verse number 1. Hear my cry, O God,
E Mungu unihurumie
and listen to my prayer.
na usikize maombi yangu.
Sometimes
Wakati mwingine
you just desire to know God.
unatamani tu kumjua Mungu,
And inside knowing God,
na
na ndani ya kumjua Mungu, then you will know what his plan for your life is.
ndani ya kumjua Mungu basi utajua
Kisha unajua mipango yake, makusudi yake
kisha utajua makusudi yake
kwa ajili ya maisha yako ni gani.
kwa ajili ya maisha yako ni gani.
Sometimes you just need to have the longing, the desire.
Wakati mwingine unahitaji tu kuwa na tamanio.
And just raise up your hands and just tell the Lord, I just want to know you.
Inua tu mikono yako juu na umwambie tu Bwana, nataka tu nikujue wewe,
I want just to know more.
nataka tu nikujue tu zaidi.
Paul was speaking to the church of Philippi, the Philippians.
Paulo alikuwa anazungumza na kanisa la Wafilipi
In Philippians chapter number 3, verse number 10,
katika Wafilipi 3:10
he spoke and said,
alinena na kusema
that I may know him and the power of his resurrection. That I may know him and the power of resurrection. Kwamba nimjue.
ya kwamba nimjue na nguvu zake za ufufuo.
Sometimes you just want to know God.
Wakati mwingine unahitaji tu kumjua Mungu, unataka tu kumjua Mungu,
Just want to know God. And inside that, all your problems will be sorted.
na ndani ya hiyo shida zako zote zitatatuliwa.
All your problems,
Shida zako zote,
every of your worry will be sorted out.
kila kitu kitasuluhishwa.